Ninataka kukuonesha siku ya leo mambo ambayo sisi watoto ya Mungu lazima tufanye, ndugu yangu, wakati kama huyu, wakati mgumu, wakati ambayo watu wamevunjika moyo, wakati ambayo watu wanapenda kusikia mambo ambayo inawawashawasha. Ndugu yangu mpendwa, kuna mambo ambayo ninatafuta kukusaidia ndugu, ili ubaki katika msimamo wako, ili Yesu akija kuchukua kanisa lake akukute uko tayari. Ndugu yangu, kitu cha kwanza tunapasha kufanya, ndugu yangu mpenda, tujitakase. Jitakase usiku kama vile mchana. Maandiko ya nini? 2 Corinthians chapter 7 verse 1 inasema seme nini? Inasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa kuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wetu wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumchaa Mungu. Sikia, tunamchaa Mungu kwa kupitia kujitakasa mwili wetu na roho yetu. Ndugu, hicho Kiswahili ambayo kunasikia mtaani watu wote wanaongea, wanasema kama, ndugu yangu mpendwa, watu wajitakase tu roho au Mungu anaangalia roho. Hiyo ni wrong preaching, ndugu yangu. Yesu Kristo anataka, ndugu yangu mpendwa, ujitakase mwili wako na roho yako. Lazima ujitakase ndani yako na nje yako. Yesu anaangalia mwili na roho. Hiyo njo kumchaa Mungu. Utamchaa Mungu wakati unatakasa mwili wako na roho wako na roho yako. Ndiyo maana tunahitaji kuwa watakatifu. Mtakatifu anatakasaka mwili na roho. Jitahidi takasa mwili wako na roho yako, ndugu yangu mpendwa. Angalia nje yako na ndani yako, ndugu yangu. Tengeneza mapito yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza nani mwili wako, ndugu yangu. Unapasha kuwa tofauti, haupashi kufanana na watu wengine. Hapana. Hauwezi kufanana na watu wa ulimwengu. Tutajua tofauti gani ya wewe na ule mtu wa ulimwengu? Kama wewe ndugu yangu mpendwa au mpresenti Mungu, sisi tunampresenti Mungu hapa, ndugu yangu. Wakati ukimvaa Mungu, lazima watu wauone uungu wa Mungu ndani yako. Ndugu yangu, jitahidi ujitakase usiku na mchana. Yesu akija kuchukua kanisa lake akukute uko tayari. Jitakase mwili wako, jitakase na roho zako, takasa maisha yako yote, ndugu yangu, mapito yako, mwenendo wako, mwenendo, mapito, mwenendo na roho yako, ndugu yangu. Jitahidi ndugu yangu, njo kitu napasha kufanya mtoto wa Mungu. Tujitahidi kujitakasa usiku kama vile mchana. Jiangalie usiku na mchana, mambo gani ulifanya, mambo gani ulitenda, ndugu yangu.